Kuna shule takriban 1000 za sekondari wanafunzi wetu hawajawahi kukutana na mwalimu wa physics face to face. Lakini tuna shule takriban 400 watoto wetu wa sekondari hawajawahi kumwona mwalimu wa hesabu akiingia darasani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tatizo hili tumeliona na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutupa kibali cha kuajiri walimu katika mwaka huu wa fedha wa 2020 na 21. Na Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, tunakamilisha uchambuzi wa maombi ya walimu ambao wameomba nafasi hizi za ajira tulizozitoa, na kipaumbele kama tulivyosema Mheshimiwa Spika ni kutatua changamoto hii ya walimu wa science hususan pia katika masomo ya hesabu. Lakini Mheshimiwa Spika, niongeze sambamba na kuendelea kuomba kibali cha ajira kutoka kwa wenzetu Ofisi ya Rais Utumishi, tumeona ipo fursa ya kutumia maendeleo ya ICT, Information Communication and Technology, ili pia kuwawezesha wanafunzi wetu kupata masomo au walimu wa sayansi na hesabu kupitia mtandao. Kwa hili ni jambo ambalo tumeliona, tutaweka walimu wazuri, watarekodi mada zote muhimu, alafu wanafunzi wetu watakuwa pia wanaweza kusoma masomo ya sayansi kwa kutumia njia ya mtandao. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii.
Asante sana kwa majibu ya nyongeza. Tuendelee mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Ali Yahya Mhata, mbunge wa Nanyumbu.
Yeye anauliza, je, wananchi wa jimbo la Nanyumbu wananufaika vipi na ranchi ya Nangaramo? Swali hili linaelekezwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi na naibu waziri katika wizara hii Abdallah Ulega anakwenda kujibu.
Mheshimiwa Abdallah Ulega, naibu waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Yahya Mhata, mbunge wa Nanyumbu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shamba la Nangaramo ni miongoni mwa mashamba matano ya kuzalisha mitamba chotara wa maziwa na nyama kwa lengo la kusambaza kwa wafugaji. Mheshimiwa Spika, faida zinazopatikana kwa wananchi wanaozunguka shamba la Nangaramo ni pamoja na wananchi kupata elimu kupitia mikutano ya ujirani mwema kuhusu fursa za upatikanaji wa mitamba ya maziwa na nyama kwa lengo la kuwahamasisha kufuga ili kuboresha lishe ya familia, kutoa ajira na mbolea kwa uzalishaji wa mazao. Mbili, kutoa mafunzo ya ufugaji bora kwa shule za msingi na sekondari. Aidha, wanafunzi kutoka katika shule ya sekondari Mkangaula wamenufaika na mafunzo hayo walipokuwa kwenye mafunzo maalum. Na tatu, uongozi wa shamba ushiriki shughuli mbalimbali za kijamii kama vile ujenzi wa shule na utoaji wa ajira za muda mfupi na muda mrefu kwa wananchi.
Mheshimiwa Yahaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, shamba hili la Nangaramo lilianzishwa mwaka 1986 wakati wilaya ya Nanyumbu ikiwa chini ya halmashauri ya wilaya ya Masasi. Ukubwa wa shamba hili ni hekta 5633. Hivi ninavyozungumza kuna ng'ombe 300 tu. Mheshimiwa Spika, vijiji vinavyozunguka shamba hili lina uhaba mkubwa wa mahali pa kulima. Vijiji vya kata ya Kamundi, vijiji vya Mkoromwana, vijiji vya Kamundi, vijiji vya Chekeleni vina shida kubwa mahali pa kulima. Hata kata ya Nangomba, vijiji cha Nangomba na Mji Mwema vina shida kubwa katika mahali ya kulima. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri, je, haoni wakati muafaka umefika maeneo haya ambayo hayatumiki kwa shughuli za mifugo wakaruhusiwa wananchi wanaozunguka vijiji hivi wakalima mazao ya muda mfupi? Pale ambapo mtakapokuwa tayari basi mnaweza mkayachukua maeneo yenu. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya wanakijiji cha Mkoromwana na shamba hili, hali iliyopelekea kijana mmoja kupoteza maisha, Bwana Ahmad Swaleh, na vijana 36 kupelekwa mahakamani. Kwa kuwa kesi ile imekwisha na vijana wale wameachiwa huru kutokuwa na hatia katika mgogoro huu, nini hatima ya kijana huyu marehemu ambaye amepoteza maisha yake kwenye mgogoro huu? Je, serikali iko tayari kumlipa fidia?
Majibu ya maswali hayo mawili. La kwanza linasema mnakalia hekta 5,000 na ng'ombe hamna, kama yale ya ranchi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yahya Mhata kama ifuatavyo. Namwelewa Mheshimiwa Mhata na juu ya jambo la mahitaji ya wananchi wa kata na vijiji alivyovitaja vinavyozunguka shamba letu la Nangaramo. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue jambo hili kwa niaba ya wizara. Tutakutana na Mheshimiwa Mhata na tuweze kukubaliana kwenda katika eneo hili la Nangaramo na kuhakikisha tunakwenda kufanya tathmini ya kuona hiki anachokisema na kuzungumza na wananchi, na pale itakapoonekana inafaa tunaweza tukaona namna ya kuweza kuwasaidia wananchi hawa. Lakini jambo la pili ni hili linalohusu marehemu huyu. Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa, naomba nilichukue, atueleze vyema na sisi tutafanya mashauriano ya kuona namna iliyo bora ya kuweza kulimaliza suala hili. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Nyongo, nilikuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Wilaya ya Maswa nayo ina ranch kubwa takriban hekari 12,000, ranch ya Shishiu pale Maswa, na Mheshimiwa Waziri analifahamu hilo. Je, wana mpango gani wa kuwagawia wananchi wa Maswa watumie ranchi hiyo kwa ajili ya matumizi ya ufugaji? Maana hatuoni serikali inafanya juhudi gani katika ranchi hiyo.
Haya, lingine huko Maswa chaka hilo. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Ulega, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwa majibu yake mazuri kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mawazo ya wananchi kuona kwamba maeneo ya Wizara ya Mifugo ambayo ni pamoja na ranch, ambayo ni pamoja na eneo analozungumza Mheshimiwa Nyongo, lenyewe sio ranch, ni holding ground, kwamba linapokuwa hivyo basi wananchi wapewe au wafanye shughuli zinginezo. Tunakubaliana kwamba tunafanya tathmini ya maeneo yote tuliyonayo ili tuone ni kwa namna gani yanaweza yakatumiwa vizuri zaidi. Sasa kwa eneo la Shishiu, halmashauri ya wilaya ya Maswa wameleta andiko na mpango wao kuonesha ni kwa namna gani wanataka kutumia hilo eneo. Wameeleza wanataka eneo dogo, sisi tumewarudishia tukawaambia leteni mpango wa kutumia eneo lote la Shishiu kwa ujumla wake, halafu tutaona ni kwa namna gani sasa mnakwenda kulitumia, halafu tuweze kuwapa nafasi ya kulitumia. Kwa hiyo niombe tu waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wananchi, maeneo ya Wizara ya Mifugo ambayo yako wazi tunataka tuyatumie kikamilifu kwa kuwashirikisha wananchi wenyewe, lakini sekta binafsi ili iweze kuwekeza vizuri kwenye hayo maeneo na yaweze kutumika kwa tija zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya kutia moyo sana hayo, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Agnes Hokororo.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa katika swali la msingi majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri ilikuwa kwamba lengo la shamba la Nangaramo ni kusambaza mitamba, lakini katika maeneo mengi yenye mashamba haya mitamba hiyo imekuwa ndama wake wanauzwa kwa shilingi 1,500,000 na hivyo wananchi kushindwa kumudu gharama za kununua ndama. Je, serikali haioni haja ya kuondoa kabisa hayo mashamba na kwa vile lile lengo la msingi la kusambaza mitamba halijafanikiwa?
Majibu ya swali hilo muhimu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, yani ndama milioni na nusu ndama. Ndio swali tuliko hapo yani.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na bei ya mitamba, Mheshimiwa Spika, hiyo ni biashara, na ndama au ng'ombe wanayouziwa wananchi, bei yake inajumlisha gharama za kumtunza yule ng'ombe pamoja na gharama zingine zote. Sasa huwezi kumnunua ng'ombe ambaye Mheshimiwa mbunge anamuita ni ndama, actually ni ng'ombe, kwa sababu huyo ng'ombe anaponunuliwa kwetu anakuwa yuko tayari kubeba mimba ili aweze kuzaa. Sasa sio ndama kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amemuita, na pengine tutaangalia utaratibu ambao unapelekea mpaka kufikia gharama za namna hiyo, tuone kama tunaweza taratibu za gharama zikapungua, tuweze kuwauzia kwa bei ambayo ni reasonable. Lakini nitangaze tu Mheshimiwa Spika kwamba kwa shamba la Nangaramo tayari tumewauzia wananchi walio karibu na shamba hilo mitamba 14 wameweza kununua, na shamba letu kwa sababu linazalisha sio mitamba mingi sana, inatafutwa na wana oda kubwa mpaka sasa hivi wanasubiria. Sasa swala la bei tutaliangalia tuone ni kwa namna gani inaweza kupungua ili wananchi waweze kununua mitamba mingi zaidi.
Tunashukuru kwa majibu hayo. Mtakumbuka alikuwa anazungumza habari ya hekta 5,000 umeuza mitamba 14. You can imagine size ya area na lakini pia milioni 1.5 huyu ndama, watani zangu kule Songea kwa waziri wa maliasili, milioni 1.5 unapata mketi. Sasa huku unanunua ndama tu. Kweli bei kwa kweli. Waheshimiwa, nafikiri tutakubaliana inabidi iangaliwe. Kwa kina Msongozi kule. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa Mbagala.
Je, ni lini serikali itawalipa fidia wananchi wa Mbagala Kokoto hadi Kongowe wanaopisha ujenzi wa barabara ya Kilwa? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Naibu Waziri Mwita Waitara anakwenda kutoa majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa barabara kwa lengo la kushughulikia tatizo sugu la msongamano wa magari hususan katika barabara kuu ya jiji la Dar es Salaam ikiwemo barabara ya Kilwa kuanzia Mbagala Rangi Tatu mpaka Kongowe yenye urefu wa kilomita 3.8. Utekelezaji wa mpango huu unahusisha upanuzi wa barabara kutoka njia mbili kuwa njia nne pamoja na ujenzi wa daraja la Mzinga. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha ujenzi huo unafanyika bila vikwazo, Wizara kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imekamilisha hatua za awali za kupitia jedwali ya fidia na kuhakiki mali za wananchi wanaostahili kulipa fidia. Aidha, zoezi hili liliwahusisha pia viongozi wa serikali za mitaa husika ili kuhakikisha wananchi wote wanaostahili kulipa fidia wanalipa stahili zao kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hivyo wananchi wa Mbagala eneo la Kokoto hadi Kongowe wanaomba kuwa wavumilivu katika zoezi hili la uhakiki inaendelea. Taarifa za fidia zitapendekeza. Mara uhakiki huu utakapokamilika, wahusika wote watalipa fidia kulingana na sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Asante.
Mheshimiwa Chaurembo, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mchakato wa kuhakiki mali za wananchi pamoja na majedwali haya ya fidia ulianza toka mwaka 2018. Je, wananchi wa Kokoto hadi Kongowe wanataka kujua wavumilie mpaka lini? Swali la pili, je, ni nini hatima ya wananchi wa Mbagala Rangi Tatu eneo la Charambe hadi kule Mbande ambao wamewekewa mawe ya hifadhi ya barabara toka 2010 na bila kupewa maelezo yoyote?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waitara, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninaomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Chaurembo, mbunge wa Mbagala, kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa mbunge wa Mbagala ambaye ni meya mstaafu wa manispaa ya Temeke, kilio chako kimesikika Mheshimiwa mbunge, na ndio maana Mheshimiwa Rais juzi alitembelea katika eneo lako na ametoa maelekezo. Kiongozi mkuu wa nchi akitembelea eneo, hayo ni maelekezo, sisi ni watekelezaji. Kilichofanyika ni kwamba ni fidia imefanyika, mkandarasi yupo pale site, ataleta taarifa, watu wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam watapitia taarifa hiyo, tutafanya joint verification kwa maana Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Fedha na VARU wa serikali. Baada ya hapo wananchi watalipwa fidia. Maelekezo ni kwamba ujenzi hautaanza mpaka tuondoe vikwazo vya kulalamikiwa na wananchi baada ya kulipwa haki zao. Kwa naomba avute subira katika jambo hili tulifanyia kazi. Swali la pili, Mheshimiwa mbunge anauliza habari ya mawe ambayo imewekwa pale katika reserve road ya Mbande kwenda Msongola mpaka Mvuti. Ni kweli kwamba wananchi baadhi walilipwa wakati huo, lakini tumekubaliana kwamba tukianza upanuzi wa barabara hiyo, yule mwananchi ambaye anafikiwa kwa wakati huo atakuwa analipa fidia yake. Hayo ndio majibu ya serikali. Asante sana Mheshimiwa mbunge.
Asante sana. Tunaendelea Wizara ya Fedha na Mipango. Swali la Mheshimiwa Ali Hassan Omar King.
Je, ni lini serikali ina mpango gani wa kufungua ofisi ndogo ya hazina Zanzibar kama ilivyo kwa taasisi nyingine za Muungano ili kurahisisha huduma kwa wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wanaoishi Zanzibar? Naibu Waziri Wizara ya Fedha na Mipango Hamad Yusuf Masauni anatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Hassan Omar King, mbunge wa Jang'ombe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, huduma za malipo ya mafao ya wastaafu wanaolipwa Wizara ya Fedha na Mipango hufanyika kupitia ofisi za hazina makao makuu Dodoma. Aidha, ofisi za hazina ndogo zilizopo katika mikoa ya Tanzania bara hutumika kwa ajili ya kukusanya hoja za wastaafu na kuziwasilisha hazina makao makuu Dodoma. Mheshimiwa Spika, kwa wastaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanaishi Zanzibar, Wizara ya Fedha na Mipango ya Serikali ya Muungano na serikali mara zote imekuwa ikifanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya kupokea hoja za madai ya wastaafu hao na kuziwasilisha hazina makao makuu Dodoma kwa ajili ya taratibu za malipo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha na Mipango ya Serikali ya Muungano wa Tanzania itaimarisha ushirikiano na Wizara ya Fedha na Mipango ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuwahudumia wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wanaoishi Zanzibar kama ambavyo hushirikiana na ofisi ndogo za hazina zilizopo Tanzania bara.
Mheshimiwa Omar King.
Asante Mheshimiwa Spika, humu mnajibu, hakuna jawabu, kwa sababu nilichoomba kwamba ni lini serikali itafungua ofisi ya hazina ndogo, lakini jibu lilokuwemo humu wamesema watafanya mashirikiano na Wizara ya Fedha ya Zanzibar, kitu ambacho hakiwezekani kwamba taarifa za serikali ya Jamhuri ya Muungano zikakuwepo katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hawa wazee taarifa zao ziko Wizara ya Fedha ya Muungano. Wanapokuwa na matatizo wanakwenda Dar es Salaam na wanachukua muda mwingi hadi wengine wanasamehe mafao yao. Sasa nataka jawabu, serikali ina mpango gani wa kuwa na ofisi kama ilivyokuwa ofisi nyingine? Mpango wa kuwa na ofisi. Hilo jingine, je, hawa wazee wanokuja mpaka wakakata tamaa wakarudi wakasamehe mafao yao watachukua hatua gani serikali?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, Injinia Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali Omar Hassan King, mbunge wa Jang'ombe, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza hatujapokea malalamiko ambayo Yanaonyesha kuna usumbufu wa malipo ya wastaafu kupitia utaratibu ambao tunao sasa hivi wa kushirikiana kati ya wizara za fedha za pande mbili ya serikali ya Zanzibar pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo ni muombe Mheshimiwa mbunge kama ana malalamiko mahususi ambayo pengine hajatufikia sisi, basi awasilishe, tutayashughulikia haraka iwezekanavyo. Lakini kuhusiana na lini tutajenga ofisi, masuala ya ujenzi wa ofisi ni masuala ambayo yanahitaji uwezo wa kifedha na bajeti na maandalizi. Kwa hiyo kutoa kauli hasa ni lini kwa sasa hivi inaweza ikawa sio rahisi sana. Hata hivyo, Mheshimiwa mbunge, nimhakikishie kwamba kwa sababu ofisi hizi ndogo zilizopo mikoani kwa upande wa Tanzania bara ambazo zimejengwa huwa zinafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya fedha ya umma na kanuni zake, ambayo pamoja na mambo mengine zinahudumia ofisi za makatibu tawala wa mikoa pamoja na idara za serikali ya muungano ambazo kwa upande wa Zanzibar ofisi za tawala za mikoa na hizi idara za serikali shughuli zake zinafanywa na serikali ya Mapinduzi, Wizara ya Fedha ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo shughuli zile hazijakwama kwa upande wa Zanzibar kwa sababu zinasimamiwa na Wizara ya Fedha ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambayo si masuala ya muungano. Ziko taasisi ambazo tayari zimeshajengwa majengo kama BOT na ofisi Zanzibar, TRA na ofisi Zanzibar. Kwa hiyo masuala mengine ya ujenzi wa miundombinu ni masuala ambayo hayaendi kwa wakati mmoja, yanakwenda hatua kwa hatua, isipokuwa nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba concern yake serikali tunaitambua, na pale hali ambayo itaruhusu basi tutakamilisha utaratibu ambao umependekeza.
Asante waheshimiwa wabunge.
Mwongozo wa Spika.
Halo?
Mwongozo wa Spika.
Hai, Mheshimiwa Amir.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuomba mwongozo kwa kanuni ya 76. Mheshimiwa Spika, ninaomba tu
Sio kila mtu anayo, hebu isome.
76. No. 76 Statement.
Inahusiana na kuomba mwongozo. Okay.
Ndio.
Sawa.
Mheshimiwa Spika, hivi karibuni kuna tukio ambalo lilitokea ndani ya bunge la kuhusiana na mavazi. Mheshimiwa Spika, jambo hili limeonyesha matumaini na kama unavyoona bunge lako limependeza. Nipende kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge kina mama kwa kuitikia hili, lakini pia niwapongeze sana kina mama kwa kikao cha juzi. Walitiwa moyo sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaaminisha mambo makubwa mazuri ndani ya jamii, wajiamini kama vile tea bag. Lakini mheshimiwa, nilikuwa ninawaomba hawa wabunge kina mama watusaidie sasa kwenye maeneo yetu huko kwenye majimbo kuhakikisha kwamba tunakuwa na dawati la kina baba la kusikiliza kero zao wanavyonyanyaswa na wake zao. Mheshimiwa, swala hili ni la msingi kwa sababu sasa hivi kuna dawati la kina mama ambao wanasikilizwa, lakini pia kina baba wako ambao wananyanyasika hawana pa kupeleka malalamiko yao. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako swala hili liende likafanyike bila kuathiri desturi za makabila, mfano Wasukuma kumtanguliza mama kwenda shambani sio tatizo na sio unyanyasaji, lakini pia kwa Wakurya mwanamama kukaa wiki moja bila kuomba fimbo ya kupigwa si tatizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo wako kama utaniruhusu kwa hili ambalo limefanyika kwenye mavazi, naweza nikatoa kina mama mfano wachache tu wamevaa vizuri sana. Kama kuna uwezekano uniruhusu nitoe zawadi kwa wabunge waheshimiwa kina mama wote. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale, unachokoza nyuki.
Akina mama ni jeshi kubwa. Juzi tu hapa walituacha peke yetu humu ndani, tulitetereka tukabaki wapweke kwa sababu tuliwamisi sana. Japo tulijaribu kutengeneza njama hivi tupitishe sheria moja ya haraka haraka. Tulitaka tupitishe sheria moja ya haraka haraka hivi, nisiwatajie sheria yenyewe ilikuwa na, tukaogopa kwamba tukishamaliza hapa wabunge wanaume itaishia dawatini kwa Mheshimiwa Rais kule itakwama. Lakini kwa kweli tunawapongeza kwa mkutano wa juzi wa wanawake ambao ulihutubiwa na Mheshimiwa Rais. Ulikuwa mkutano mkubwa wa aina yake uliofanyika hapa Dodoma. Ama kweli wanawake wa Dodoma wanaweza, waliuandaa vizuri sana sana, na mikoa mingine sasa muige ile maka ambayo imefanywa na Dodoma. Nikubaliane na mheshimiwa katika baadhi ya mambo, na baadhi ya mambo amechapia utani kidogo. Kwa kweli panahitajika dawati la wanaume mahali. Kweli kabisa, tukienda na mwendo huu tukadhania wanaume wako okay, wanaume wana hali ngumu sana, ila wamelelewa katika msingi ambao hawasemi, wanagumia tu. Sasa hawa nao wasaidiwe jamani. Nani akina mama nyinyi hawa mwapiganie, maana nyinyi wenyewe na nyinyi mna watoto wa kiume, si ndio jamani? Tuangalie wako wanaonyanyasika kweli kweli, la sivyo. Lakini lile dawati nadhani la jinsia, si ndio? Sio la wanawake lile, si la jinsia eh? La pande zote mbili. Lakini ukienda pale unakuta mwanamke ndio yuko pale. Sasa haki yako kweli? Basi imechukuliwa, ngoja tutakuja kuiangalia kwa aina yake. Lakini tutamuomba Mheshimiwa Rais siku nyingine aite mkutano wa wanaume tu, na sisi tu revenge, ili wanawake waone wa kwetu tutakavyokuwa mkubwa zaidi ya wa kwao. Asante sana waheshimiwa. Leo ni siku ya aina yake, tutakuwa na wageni wengi sana asubuhi hii na jioni ndio itakuwa maradufu ya hawa asubuhi. Lakini nianze kwa kuwataja, tunao wageni wa Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, ambao ni viongozi na watendaji wakuu wa wizara na taasisi zake. Tunaye Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Emmanuel Tutuba, kama hawako pale lakini wako around. Nafikiri hawa watu wa Wizara ya Fedha nitawataja jioni. Nitawataja jioni. Wageni wa waheshimiwa wabunge ni wageni 50 wa Mheshimiwa Kasim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ni walimu, wafanyakazi na wanafunzi wa Wonder Kids Pre and Primary School wakiongozwa na meneja wa shule ndugu Chanel Nchimbi. Wonder Kids, karibuni sana. Karibuni sana. Mheshimiwa Shangazi, wanatoka wapi hao? Naam? Shangazi wanatoka Ruangwa?
Kutoka Ruangwa hao.
Ah, hongereni sana vijana wangu wa Wonder Kids. Kutoka Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanapendeza sana.
Mheshimiwa, hawa ndio wale walioshangilia goli la mita 45 la Bernard Morrison.
Hongereni sana na karibuni sana Wonder Kids. Wanatoka kule Ruangwa. Jamani, si mnaona elimu ya Tanzania, Mama Ndalichako anafanya kazi jamani. Mpaka Ruangwa mambo mazuri namna hii. Na Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa pamoja. Nawashukuruni sana. Karibuni sana Wonder Kids. Wageni watatu wa Mheshimiwa Mwita Waitara, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ambao ni wapiga kura wake, Cedric Msabi, Jessica Protas na Modesta Samuel. Karibuni sana. Wageni wawili wa Mheshimiwa Justin Nyamoga ambao ni rafiki zake kutoka nchini Ujerumani, ndugu Riket Wena na Ibrahim Sumbe. Karibuni sana. Karibuni sana wale pale. Wageni 16 wa Mheshimiwa Daniel Awak ambao ni wana CCM kutoka kata ya Kansai, wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha, wakiongozwa na ndugu Nicola Mate. Karibuni sana kutoka Arusha, mbarikiwe. Wageni 27 wa Mheshimiwa Eric Shigongo ambao ni waheshimiwa madiwani kutoka Buchosa, mkoa wa Mwanza, wakiongozwa na Mheshimiwa Idama Kibanzi.
Madiwani kutoka Buchosa. Wale pale. Karibuni sana waheshimiwa madiwani, karibuni sana mjifunze shughuli za bunge. Na mbunge wenu Eric Shigongo, sijui hata kama mmeona anapokaa. Yuko pale amejaa tele. Anafanya kazi nzuri sana. Muendelee kushirikiana katika kuendeleza Buchosa. Na wale kutoka visiwani basi karibuni. Juzi tuliongelea habari ya Mheshimiwa Shigongo aliongelea habari ya umeme unavyokuwa bei kubwa sana huko katika visiwa vya Buchosa, na mambo yamekaa sawa sawa. Hongereni sana na karibuni sana Dodoma. Wageni 11 wa Mheshimiwa Shabani Shekilindi ambao ni wapiga kura wake kutoka Lushoto mkoani Tanga wakiongozwa na Ahmadi Pangaleli. Wale pale. Karibuni sana kutoka Lushoto. Karibuni sana. Wageni 11 wa Mheshimiwa Nicodemus Maganga ambao ni wachungaji kutoka jimbo la Mbogwe Geita wakiongozwa na Askofu Timoteo Lutobola. Karibuni sana. Asante sana. Baba Askofu Lutobola yuko wapi? Asante sana, karibu sana. Wageni 15 wa Mheshimiwa Jan Jerry Ntate ambao ni viongozi wa Tuge kutoka Kibaha mkoani Pwani wakiongozwa na mwenyekiti wa Tuge Taifa Archi Mtambo. Karibuni sana sana Tuge. Karibuni sana. Mgeni wa Mheshimiwa Mchungahela ambaye ni mtoto wake wa kwanza kutoka jijini Dar es Salaam, ndugu Gemin Mchungahela. Karibu sana. Karibu. Wageni 26 Mheshimiwa Santiel Kirumba ambao ni waheshimiwa madiwani kutoka Solwa mkoani Shinyanga wakiongozwa na Mheshimiwa Aidi Malekasi. Madiwani kutoka Solwa. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana waheshimiwa madiwani. Karibuni sana. Mgeni wa Mheshimiwa Grace Tendega ambaye ni mkufunzi mstaafu kutoka Chuo cha Ualimu Butimba, Wilson Mwangomo. Karibu sana. Wageni 17 wa Mheshimiwa Daniel Baran ambao ni waheshimiwa madiwani na walimu kutoka jimboni Babati mkoani Manyara wakiongozwa na Mheshimiwa Michael Bimu. Au wale pale, karibuni sana. Mgeni wa Mheshimiwa Vendant Protas ambaye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kutoka jimboni Sengerema, ndugu Husna Omari. Karibu, karibu Husna. Wageni wawili wa Mheshimiwa Zakaria Isai ambao ni walimu kutoka jimbo la Mbulu mjini Manyara wakiongozwa na Mwalimu Timotheo Kasmiri na Mwalimu Messi Kesi. Karibuni sana, wako kule juu kabisa. Wageni wawili wa Mheshimiwa Bona Kamoli ambao ndugu Abbas Chikawe na John Zebedayo. Wale kule, karibuni sana. Mgeni wa Mheshimiwa Benaya Kapinga ambaye ni rafiki yake kutoka Dar es Salaam, ndugu Ruben Uto. Karibu sana Ruben. Wageni watatu wa Mheshimiwa Oran Njeza ambao ni viongozi wa kanisa la FCC Tanzania kutoka jijini Mbeya, Stefano Sikabenga, Eli Mwamwezi na Majaliwa Sikabenga. Karibuni sana. Wageni 16 ambao ni wanajumuiya wa Baraza la Wazazi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kimara ambao wamekuja kujifunza namna bunge linafanya kazi wakiongozwa na ndugu John Ndomba. Karibuni sana. Karibuni sana sana. Wageni 69 wa Chuo cha Biblia Dodoma, Tanzania Assemblies of God Bible College wakiongozwa na Mwalimu Frida Mwaipopo. TAG. Oh, karibuni sana sana. Karibuni sana. Karibuni sana na muendelee kuliombea taifa. Wageni watatu kutoka ofisi ya uhamiaji Dodoma wamekuja kujifunza namna bunge linafanya kazi, ndugu Mrisho Kakozi, Pius Charles na Rose Mligo. Karibuni sana sana sana. Asante sana. Tunalo tangazo. Kwanza kuna kipeperushi ambacho mtagaiwa, natumaini mmekiona, cha mfuko wa pembejeo. Mkisome vizuri na muone namna mnavyoweza kuteka advantage ya huo mfuko, ikiwa ni pamoja na wapiga kura wenu. Tunalo tangazo la punguzo maalum la kutembelea eneo la hifadhi la Ngorongoro kuanzia tarehe 30 Juni baada ya kumaliza bunge hadi tarehe 2 Julai. Waziri wa Maliasili na Utalii ameandaa punguzo maalum la kutembelea eneo la hifadhi la Ngorongoro kuanzia tarehe 30 Juni hadi tarehe 2 Julai. Mheshimiwa Waziri anawakaribisha waheshimiwa wabunge wote wenye nia ya kutembelea eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa lengo la kuhamasisha utalii wa ndani. Gharama ni nafuu zinazojumuisha tozo ya kiingilio hifadhini, usafiri wa basi kutoka Dodoma hadi Karatu na kurudi, malazi ya siku 2 hoteli ya nyota 4, usafiri wa magari ya utalii na chakula. Waheshimiwa wabunge, mnaomba mkajiandikishe mapokezi kwa jengo la utawala pale bungeni. Sasa bei kiasi gani ameficha kidogo, labda baadaye atatuambia. Yeah. Leo ni siku maalum kama nilivyowaambia waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Leo ni siku maalum na ina mambo mengi muhimu sana. Muda sio mrefu nitamkaribisha hapa mbele waziri wa mipango kufuatana na kanuni zetu, waziri anayehusika na mipango. Alafu jioni saa 10 kamili nitamkaribisha hapa mbele waziri wa fedha. Kwa hiyo kabla sijafanya hivyo, kwa kawaida siku kama ya leo huwa tunaweka mezani monetary policy statement, ripoti za kutoka Benki Kuu. Sasa kwa leo bado hatujazipata. Kwa hiyo ningeomba nisisitize serikali wajitahidi watuletee haraka inavyowezekana, kwa sababu ndio utamaduni wetu, ndio ada ya siku kama ya leo. Pamoja na hotuba zinazosomwa, lakini wabunge lazima waangalie monetary policy statements. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nafikiri umesikia hilo, hebu jaribu kuspearhead hilo. Basi baada ndio Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, tumepokea maelekezo hayo. Ni bahati mbaya tu kidogo kuna jambo halikuwa limekaa sawa sawa, lakini baada ya muda sio mrefu zitakuwa ziko tayari na zitawekwa kwenye meza yako Mheshimiwa Spika.
Asante sana Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2021/2022.
Sasa namkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Mipango ili atuwasilishie hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, sasa ni wakati wako. Karibu sana Dr. Mwigulu Nchemba. Waheshimiwa, makofi zaidi. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii.
Sikupangii muda, wewe soma hotuba yako utakavyoona nafaa.
Nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Na mimi nilisisitize tangazo kwa leo tarehe 10 saa 10 ni bajeti ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021/22. Pamoja na hotuba hii, nawasilisha vitabu vya taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021/22. Taarifa hizo ni msingi wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2021/22 nitakayowasilisha katika bunge lako tukufu hivi leo alasiri. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena nitumie fursa hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwako wewe Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wote, Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Hayati John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Aidha, nitoe pole kwa taifa kwa kuondokewa na viongozi wakuu
Hayati Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Balozi Mhandisi John Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Kwa moyo wa dhati napenda kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu kuapishwa kwake tumeshuhudia namna anavyoendelea kuliongoza taifa letu kwa busara, hekima, weledi na umahiri mkubwa na kuendeleza ushirikiano wa nchi mbalimbali. Aidha, niungane na waheshimiwa wabunge na Watanzania wenzangu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, ujasiri na afya njema ili aweze kuendelea kutekeleza majukumu yake ya kuwahudumia wananchi kikamilifu. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, nimpongeze Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif kwa kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vile vile natoa pongezi kwa Mheshimiwa Kasim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuendelea kuwatumikia Watanzania katika wadhifa wake wa Waziri Mkuu. Na kipekee natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Fedha na Mipango. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais na Watanzania wote kuwa nitatekeleza majukumu haya kwa bidii, weledi, uadilifu na uzalendo wa kiwango cha hali ya juu. Mheshimiwa Spika, taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2021/22 zimezingatia dhana ya ushirikishwaji mpana wa wadau katika hatua zote za uandaaji na maamuzi katika ngazi zote serikalini. Ni vigumu kuwataja wadau wote waliotoa maoni na ushauri hadi kufikia hapa, lakini ni vyema nitambue mchango mkubwa wa bunge lako tukufu chini ya uongozi wako Mheshimiwa Spika pamoja na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, pia napenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti na wajumbe wote wa kamati kwa ushauri makini waliotupatia. Uandaaji wa taarifa nilizowasilisha mbele ya bunge lako tukufu umenufaika kwa kiasi kikubwa na michango na ushauri na busara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti. Mheshimiwa Spika, taarifa ya hali ya uchumi wa taifa ya mwaka 2020 imeandaliwa kwa kuzingatia mwenendo wa viashiria vya uchumi jumla na sekta mbalimbali kwa mwaka husika ikilinganishwa na mwaka 2019. Aidha, maandalizi ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2021/22 yamezingatia vipaumbele vya serikali vilivyoainishwa katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2021/22 hadi 2025/26, ilani ya uchaguzi ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati analihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 22 Aprili mwaka 2021. Aidha, mpango umezingatia sera na mikakati mbalimbali ya kisekta, kikanda pamoja na kimataifa. Mheshimiwa Spika, kuhusu mwenendo wa hali ya uchumi mwaka 2020, tukianzia na uchumi wa dunia. Taarifa ya Shirika la Fedha la Kimataifa IMF la Aprili 2021 inaonyesha kuwa mwaka 2020 dunia ilikuwa na mdororo wa uchumi kwa kupata ukuaji hasi wa asilimia 3.3 ikilinganishwa na ukuaji chanya wa asilimia 2.8 wa mwaka 2019. Ukuaji hasi ulisababishwa na kupungua kwa shughuli za kiuchumi duniani hususan biashara, usafirishaji na utalii kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. Kwa upande wa uchumi wa Afrika na kikanda, Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zilikuwa na ukuaji hasi wa uchumi wa wastani wa asilimia 1.9 ikilinganishwa na ukuaji chanya wa wastani wa asilimia 3.2 kwa mwaka 2019. Nchi zinazotegemea utalii kama chanzo kikubwa cha ukuaji wa uchumi ikiwemo Cape Verde, Mauritius na zile zinazotegemea mafuta kama Angola, Kameruni, Chad, Congo, Jamhuri ya Guinea, Gabon, Nigeria na Sudani ya Kusini zilipata athari kubwa kutokana na Uviko 19 na kuchangia ukuaji hasi wa nchi za Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara. Pato la taifa. Mheshimiwa Spika, licha ya mlipuko wa Uviko 19, Tanzania ni miongoni mwa nchi chache duniani zilizokuwa na ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2020 uliokuwa chanya.
Pato la taifa la Tanzania lilikuwa kwa asilimia 4.8 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 7.0 wa mwaka 2019. Sekta zilizochangia kwa kiwango kikubwa ukuaji wa juu wa mwaka 2020 ni pamoja na sekta ya ujenzi ambayo ilikuwa asilimia 9.1, habari na mawasiliano asilimia 8.4, uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 8.4, huduma zinazohusiana na utawala asilimia 7.8, shughuli za kitaalamu asilimia 7.3 ambazo zinajumuisha sayansi na ufundi, madini na mawe asilimia 6.7 na afya na huduma za jamii kwa asilimia 6.5. Mheshimiwa Spika, wastani wa pato kwa mtu lilikadiriwa kufikia shilingi milioni 2,653,790 sawa na dola za Kimarekani 1151 kwa mwaka 2020 ikilinganishwa na shilingi za Kitanzania milioni 2,573,324 sawa na dola za Marekani 1118.9 kwa mwaka 2019 ikiwa ni ongezeko la asilimia 3.1. Mwenendo wa bei. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei umeendelea kubaki katika wigo wa tarakimu moja ambapo ulikuwa kwa asilimia 3.3 kwa mwezi Mei 2021. Hii imechangiwa na upatikanaji wa chakula cha kutosha, kushuka kwa bei za mafuta kwenye soko la dunia, utulivu wa thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola za Kimarekani na sarafu nyingine duniani na usimamizi madhubuti wa sera za kifedha na bajeti. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania imeendelea kusimamia utekelezaji wa sera ya fedha ya kuongeza ukwasi ambayo imesaidia kupunguza baadhi ya viwango vya riba katika masoko ya fedha hususan riba za mikopo. Wastani wa riba za mikopo ya Benki Kuu katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021 ulipungua hadi asilimia 16.58 na riba za mikopo ya kipindi cha mwaka mmoja zilifikia wastani wa asilimia 16.05. Aidha, wastani wa riba za amana ulikuwa asilimia 6.95 katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021 na riba za amana za kipindi cha mwaka mmoja zilifikia wastani wa asilimia 8.77 katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021. Mheshimiwa Spika, ujazo wa fedha uliendelea kukua kwa kasi inayoendana na mahitaji ya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Wastani wa ukuaji wa ujazo wa fedha kwa tafsiri pana zaidi, yani M3, uliongezeka na kufikia shilingi trilioni 31.0 Aprili 2021 ikilinganishwa na shilingi trilioni 28.76 Aprili 2020, sawa na ongezeko la asilimia 7.8. Ongezeko hili ni matokeo ya usimamizi thabiti wa sera za kifedha. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mikopo kwa sekta binafsi ilikuwa kwa wastani wa asilimia 4.8 katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021 ikilinganishwa na ukuaji wa wastani wa asilimia 5.8 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2020. Aidha, sehemu kubwa ya mikopo ilielekezwa katika shughuli binafsi ambazo zilipata asilimia 35.8 ya mikopo yote, ikifuatiwa na shughuli za biashara asilimia 15.7, uzalishaji viwandani asilimia 10.1 na kilimo asilimia 8.0. Kwa upande wa ukuzaji rasilimali, Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 ukuzaji wa rasilimali kwa bei za miaka husika ulifikia shilingi trilioni 59.2 kutoka shilingi trilioni 55.8 za mwaka 2019, ambazo ni sawa na ongezeko la asilimia 6.2. Aidha, ukuzaji wa rasilimali za kudumu kwa bei za miaka husika uliongezeka kwa asilimia 7.8 kutoka shilingi trilioni 59.4 mwaka 2019 hadi trilioni 64.0 mwaka 2020. Sekta ya nje. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021, urari wa biashara ya bidhaa, huduma na uhamisho wa mali nchi za nje uliimarika kufikia nakisi ya dola za Kimarekani bilioni 1.2 ikilinganishwa na nakisi ya dola za Kimarekani bilioni 1.4 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2020. Kuimarika kwa urari wa biashara ya bidhaa kulichangiwa na kuongezeka kwa mauzo ya dhahabu na bidhaa za maua na mboga mboga sambamba na kupungua kwa thamani ya uagizaji wa mafuta na vyombo vya usafiri. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka unaoishia Aprili 2021, thamani ya mauzo ya bidhaa na huduma ilifikia dola za Kimarekani bilioni 8.5 na thamani ya bidhaa na huduma zilizoagizwa kutoka nje zilifikia dola za Kimarekani bilioni 9.3 katika kipindi husika. Thamani ya mauzo ya bidhaa ilifikia dola za Kimarekani bilioni 6.4 na thamani ya bidhaa zilizoagizwa kutoka nje ilifikia dola za Kimarekani bilioni 8.1. Mapato yatokanayo na huduma yalifikia dola za Kimarekani bilioni 2.2 Aprili 2021 na malipo ya huduma yalifikia dola za Kimarekani bilioni 1.2. Kwa upande wa akiba za fedha za kigeni, Mheshimiwa Spika, fedha za kigeni iliendelea kuwa akiba ya fedha za kigeni iliendelea kuwa ya kuridhisha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi. Hadi Aprili 2021 akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.97 ambayo inatosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi cha takriban miezi 5.8. Kiwango hicho ni zaidi ya lengo la nchi la kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa muda wa miezi 4.0, ambapo pia ni zaidi ya lengo la miezi 4.5 kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kwa upande wa mwenendo wa thamani ya shilingi, Mheshimiwa Spika, thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola za Kimarekani imeendelea kuwa tulivu, ambapo dola moja ya Marekani ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi 2298.5 Aprili 2021 ikilinganishwa na wastani wa shilingi 2291.3 Aprili 2020. Utulivu wa shilingi umetokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali katika usimamizi wa sera za fedha pamoja na bajeti na kupungua kwa nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa, huduma pamoja na uhamisho wa mali nje ya nchi pamoja na mwenendo chanya wa baadhi ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Deni la taifa. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2021 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 60.9. Kati ya kiasi hicho, deni la nje ni trilioni 43.7 na deni la ndani ni shilingi trilioni 17.3. Deni hilo linatokana na kupokelewa kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Taarifa ya tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika Disemba 2020 inaonyesha kuwa deni la serikali ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa kuzingatia ukomo wa viashiria vyote vinavyokubalika kimataifa. Maelezo ya kina kuhusu hali ya uchumi kwa mwaka 2020 yapo katika kitabu cha hali ya uchumi kwa mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kuhusu mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa wa kipindi cha 2016-17 hadi 2020 na 21, katika kipindi cha mwaka 2016-17 hadi 2020-21 serikali ilikuwa inatekeleza mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 kupitia mipango ya maendeleo ya mwaka mmoja moja. Dhima kuu ya mpango wa pili ilikuwa ni ujenzi wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Serikali ilijenga miundombinu ya msingi ili kuwezesha wananchi kujiletea maendeleo na kuchochea uwekezaji katika viwanda. Katika kipindi hicho, baadhi ya mafanikio yaliyopatikana yanajumuisha: moja, miundombinu ya reli. Kufikia asilimia 91 ya ujenzi wa reli ya kisasa katika kipande cha Dar es Salaam kwenda Morogoro kilomita 300 na asilimia 61 kwa kipande cha Morogoro kuja Makutupora na kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka kilomita 341 chenye thamani ya shilingi trilioni 3.07. Mheshimiwa Spika, mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere megawati 2115 utekelezaji wake umeshafikia takriban asilimia 52. Uboreshaji wa shirika la ndege la Tanzania, kununuliwa kwa ndege 11 za abiria na mizigo, kuboreshwa kwa karakana ya ndege katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro, ununuzi wa jozi ya injini za akiba kwenye ndege aina ya Dash 8 Q400 na kulipa bima ya ndege ya Boeing 7878 Dreamliner na Dashboard 8 Q400. Kwa upande wa mradi wa umeme, kukamilika kwa baadhi ya miradi ikiwemo mradi wa njia ya kusafirishia umeme KV 220 kutoka Makambako hadi Songea, ujenzi na upanuzi wa vituo vya kupoza umeme pamoja na njia za kusafirishia umeme katika mradi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo wa KV 220 Bulyanhulu Geita, kukamilika kwa asilimia 80 ya utekelezaji wa mradi wa kufua umeme wa Rusumo megawati 80, kukamilika kwa usanifu wa mradi wa Kakono megawati 87 na Malagarasi megawati 45 na kuunganishwa umeme kwa jumla ya vijiji 10,312 kati ya vijiji 12,317, sawa na asilimia 83.7 ya vijiji vyote hapa nchini. Kwa upande wa ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege, mafanikio ni kuendelea kwa ujenzi wa viwanja vya ndege vya Geita asilimia 95, Songea asilimia 95, Mtwara asilimia 55, kukamilika kwa maandalizi ya mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa Msalato ambao utagharimu dola za Kimarekani takriban milioni 330 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 759, na uzinduzi wa ujenzi wa upanuzi wa viwanja vya ndege vya Shinyanga, Kigoma, Tabora, Sumbawanga vitakavyogharimu euro milioni 50 sawa na shilingi bilioni 136.85. Upande wa uendelezaji wa bandari, bandari ya Dar es Salaam tukianza nayo ni kuboreshwa kwa gati namba 1 hadi 5, kukamilika kwa ujenzi wa gati la kupakia na kushushia magari Roro. Bandari ya Mtwara ni kukamilika kwa ujenzi wa gati jipya, na kwa upande wa bandari ya Tanga mafanikio ni kukamilika kwa uongezaji wa kina cha lango la kuingia meli. Kwa upande wa bandari za maziwa makuu, mafanikio ni kukamilika kwa ujenzi wa magati ya Nyamirembe, Magarini, Lushamba, Ntama na Mwigobero katika ziwa Victoria, na kukamilika kwa ujenzi wa magati ya Sibwesa, Kabwe pamoja na kuendelea na ujenzi wa bandari za Karema, Ujiji, Kibirizi, Lagasa na Ragasa katika ziwa Tanganyika. Na kwa upande wa ziwa Tanganyika, kukamilika kwa ujenzi wa sakafu ngumu katika bandari ya Kiwira na Itungi katika ziwa Nyasa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo katika maziwa makuu, tukianza na ziwa Victoria na ziwa Tanganyika, mafanikio ni kukamilika kwa ukarabati wa meli mbili za New Butiama hapa kazi tu na New Victoria hapa kazi tu. Mafanikio mengine ni kuendelea na ujenzi wa meli mpya za MV Mwanza hapa kazi tu yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo ambao umefika asilimia 74, na kukamilika kwa ujenzi wa chelezo cha kujengea na kukarabati meli katika bandari ya Mwanza chenye uwezo wa kubeba meli au chombo chenye uzito kuanzia tani 1 hadi tani 4000. Kwa upande wa ziwa Nyasa, mafanikio ni kukamilika kwa ujenzi wa matishari mawili yenye uwezo wa kubeba tani 1000 kila moja na kuanza kufanya kazi kwa meli mpya ya MV Mbeya 2. Kwa upande wa barabara na madaraja makubwa, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kujenga na kukarabati mtandao wa barabara nchini kwa lengo la kufungulia fursa za kiuchumi katika maeneo mbalimbali, kuongeza wigo wa utoaji huduma za msingi na ustawi wa maisha ya watu. Mafanikio yaliyopatikana yanajumuisha ujenzi wa mtandao wa barabara kwa kiwango cha lami wenye urefu wa kilomita 3537 barabara kuu na za mikoa kilomita 2209 na barabara za halmashauri kilomita 1328. Hivyo kufanya mtandao wa barabara kwa kiwango cha lami kufikia kilomita 13,044. Baadhi ya miradi iliyotekelezwa ni kukamilika na kuanza kutumika kwa daraja la juu la Kijazi, yani Kijazi Interchange, na kukamilika kwa asilimia 87.38 ya upanuzi wa barabara sehemu ya Kimara Kiluvya kilomita 19.2 na kuendelea na ujenzi wa daraja dogo la Busisi la Kigongo Busisi lililoko Mwanza ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 27. Mafanikio mengine ni kuendelea na ujenzi wa daraja jipya la Tanzanite hapo Dar es Salaam ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 77.19 na daraja jipya la Wami mkoani Pwani ambao utekelezaji wake umeshafikia asilimia 50. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa afya, mafanikio ni ujenzi wa hospitali 99 za halmashauri ambapo hospitali 67 zimeanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje, kujengwa kwa hospitali 10 za rufaa za mikoa, kukamilika kwa ujenzi wa zahanati 1198 na kukamilika kwa ujenzi wa jengo la huduma za dharura na ukarabati wa jengo la mionzi katika hospitali ya rufaa ya Dodoma. Mengine ni kukamilika kwa asilimia 98.2 ya ujenzi wa hospitali ya Uhuru ambayo iko Dodoma ambayo imeanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje, na mengine ni kununuliwa kwa mashine za kidigitali za mionzi, vifaa vya maabara na mashine za uchunguzi wa kifua kikuu unaootesha vimelea pamoja ambayo ni Biotech 960 pamoja na blood culture machine katika hospitali ya kifua kikuu ya Kibong'oto iliyoko Kilimanjaro. Mafanikio mengine ni ununuzi wa mashine the Positron Emission Tomography kwa ajili ya hospitali ya Ocean Road na ununuzi wa dawa, chanjo, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi, ambapo upatikanaji wa aina 30 za dawa zenye kukidhi magonjwa ya msingi 30 ulifikia asilimia 86, na la mwisho ni upatikanaji wa aina 312 za dawa muhimu ambao mafanikio yake umefikia asilimia 74. Kwa upande wa elimu, Mheshimiwa Spika, mafanikio ni kuendelea kutekeleza sera ya serikali ya kuongeza fursa za elimu bora kwa kila mtoto wa Kitanzania kwa kugharamia elimu msingi bila ada, ambapo wastani wa shilingi bilioni 20.8 zinatolewa kila mwezi. Na mafanikio mengine ni kujengwa kwa miundombinu muhimu katika shule 3904 ambapo shule za msingi ni 3021 na sekondari ni 883. Mabweni yaliyojengwa ni 547, nyumba 101 za walimu, majengo ya utawala 25 na maktaba 43. Mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi wa maboma 2815 katika shule za msingi 2133 na kukarabatiwa kwa shule kongwe 84 kati ya 89. Mafanikio mengine serikali ni kuongezeka kwa wigo wa utoaji wa mikopo ya elimu ya juu na kuendelea kugharimia chakula na malazi kwa wanachuo wote katika vyuo 35 vya mafunzo vya ualimu vya serikali. Kwa upande wa maji mijini na vijijini, kukamilika kwa miradi 1845 ya maji mijini na vijijini, hivyo kuwezesha huduma za maji kufikia asilimia 85 kwa wananchi waishio mijini na asilimia 72.3 vijijini hadi Machi 2020. Baadhi ya miradi inayotekelezwa na kukamilika ni mradi wa maji katika miji ya Geita, Njombe na Songwe na kuendelea kwa ujenzi wa miradi ya maji katika miji ya Kigoma asilimia 90, Mwanza asilimia 76 na Arusha asilimia 62. Mafanikio mengine ni kukamilika na kuzinduliwa kwa mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria kwenda katika miji ya Isaka, Tinde, Kagongwa, Tabora, Igunga, Uyui na Nzega. Aidha, katika eneo linalohudumiwa na DAWASA mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, utekelezaji wa mradi umekamilika kwa zaidi ya asilimia 90. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kilimo, mifugo na uvuvi, tukianza na kilimo, mafanikio ni kujengwa na kuboreshwa kwa miundombinu ya umwagiliaji, hivyo kuongezeka kwa eneo la kilimo cha umwagiliaji kutoka hekta 461,376 kwa mwaka 2015 hadi hekta 694,715 katika mwaka 2020. Mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi na ukarabati wa skimu 17 za umwagiliaji zenye ukubwa wa hekta 8536 kupitia ASDP2 na skimu 5 za Kigugu Mvomero hekta 195 na Msolwa Ujamaa hekta 40, Njage Kilombero hekta 75, Mvumi Kilosa hekta 249 na Kilangari Seed Farm Kilosa hekta 400, na kupitia mradi wa kuongeza uzalishaji wa mpunga Expanded Rice Production Project kuongezeka kwa uzalishaji wa mbegu bora kufikia tani 76,726 kwa mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi wa maabara ya mbegu katika makao makuu ya wakala wa mbegu za kilimo Morogoro. Kwa upande wa mifugo, mafanikio ni kuimarishwa kwa kituo cha taifa cha uhimilishaji kilichopo Usa River Arusha kwa kununua kifaa kwa ajili ya mtambo wa kuzalisha kimiminika cha nitrogen na kujengwa kwa viwanda vipya vya kikemikali vya vyama vya Tan Choice ambacho kiko Pwani, Elia Food Overseas Limited ambacho kiko Arusha na Beijing Company Limited ambacho kiko Shinyanga. Mafanikio mengine ni kujengwa kwa kiwanda cha maziwa cha Galaxy Food and Beverages Company Limited kilichoko Arusha na kujengwa kwa kiwanda cha kuzalisha chanjo ambacho kiko Pwani chenye uwezo wa kuzalisha chanjo aina 37. Na mafanikio mengine ni kuendelea kuboresha huduma za malisho ya mifugo na majosho na kuendelea kwa ukamilishwaji wa ujenzi wa machinjio ya kisasa iliyoko Vingunguti. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uvuvi, mafanikio ni kuongezeka kwa uvunaji wa samaki katika maji ya asili kutoka tani 362,645 kwa mwaka 2015-16 hadi tani 497,567 kwa mwaka 2019 na 20. Mafanikio mengine ni kuongezeka kwa usindikaji wa minofu ya samaki aina ya sangara kutoka tani 23.6 kwa mwaka 2015-16 hadi tani 27,596.3 kwa mwaka 2019 na 20. Mafanikio mengine yakiwa ni kuongezeka kwa mauzo ya samaki pamoja na mazao ya uvuvi nje ya nchi kutoka mauzo yenye thamani ya shilingi bilioni 379.3 kwa mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 506.2 kwa mwaka 2019 na 20, na kuendelea na maandalizi ya ujenzi wa bandari kuu ya uvuvi Mbegani na ununuzi wa meli 4 za uvuvi. Kwa upande wa madini, Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuanzishwa kwa kampuni mpya ya Twiga Minerals Corporation inayomilikiwa kwa ubia kati ya Tanzania hisa 16 na kampuni ya Barrick hisa 84, ambapo imetoa gawio la shilingi bilioni 100 na kuanzishwa kwa kampuni ya Tembo Nickel Corporation ambayo ni ubia kati ya serikali ya Tanzania pamoja ambayo ina asilimia 16 na kampuni ya LZ Nickel Mining Limited ambayo ina asilimia 84 kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya Nickel Kabanga. Na mafanikio mengine yakiwa ni kuanzishwa kwa kiwanda cha Mwanza Precious Metal Refinery kwa ajili ya kuchenjua dhahabu, na mafanikio mengine yakiwa ni kujengwa kwa masoko 39 na vituo 50 vya kuuzia madini. Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana yanajenga msingi wa kuendelea kutekeleza mpango wa maendeleo kwa kasi zaidi, hususan kwa kuzingatia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayosema kazi iendelee. Maono na miongozo yake inatoa dira na mwelekeo mpya wa taifa katika kutumia vema fursa mbalimbali za kikanda na za kimataifa. Natoa rai kwa Watanzania wenzangu, tuyaenzi mafanikio haya na tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili kuliletea mafanikio taifa letu tukufu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021-2022, malengo na shabaha za uchumi jumla kwa mwaka 2020-2021 2022. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2021-2022, shabaha za uchumi jumla zilizozingatiwa katika mpango ni kama ifuatavyo. Mosi, kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 5.6 mwaka 2021. Kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia kati ya 3.0 hadi 5.0 katika muda wa kati. Tatu, mapato ya ndani ikijumuisha mapato ya halmashauri kufikia asilimia 15.9 ya pato la taifa kwa mwaka 2021-2022 na wastani wa asilimia 16.3 ya pato la taifa ifikapo 23-24. Mapato ya kodi kufikia asilimia 13.5 ya pato la taifa kwa mwaka 21-22 kutoka matarajio ya asilimia 12.9 ya mwaka 2020-2021. Kuhakikisha kuwa nakisi ya bajeti ikijumlisha misaada haizidi asilimia 3.0 ya pato la taifa ili kuendana na makubaliano ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na la mwisho, kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Spika, miradi ya kipaumbele kwa mwaka 2020-2021 2022. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021-2022 ni wa kwanza katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano ambao ni 2021-2022 na 2025-26 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Hivyo miradi ya kipaumbele kwa mwaka 21-22 inaakisi maeneo matano ya kipaumbele ya mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano ambayo ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji wa huduma, na kukuza uwekezaji wa biashara na kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, Miradi ya kipaumbele inayotarajiwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2021/22 inajumuisha miradi ya kielelezo ambayo ni pamoja na kuendeleza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge railway, mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere megawati 2115, kuboresha shirika la ndege, mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, na mradi wa kusindika gesi asilia kuwa kimiminika ulioko kule Lindi. Mengine ni miradi ya magadi soda ambayo ni ya Engaruka, makaa ya mawe Mchuchuma na chuma Liganga, mradi wa kufua umeme wa maji ya Ruhuji megawati 358 na Rumakali megawati 222 iliyoko Njombe, ujenzi wa madaraja makubwa na barabara za juu, bandari ya uvuvi Mbegani na ununuzi wa meli za uvuvi. Miradi mingine ni kiwanda cha sukari Mkulazi, ufuatiliaji wa mafuta na gesi katika vitalu vya Eyasi, Wembere mpaka kule Luono wilayani Iramba na Mnazi Bay kule North, pamoja na kanda maalum za kiuchumi na kuongeza rasilimali watu wenye ujuzi adimu na wataalamu wa ujuzi wa kati na wabobezi kwa maendeleo ya viwanda na ustawi wa jamii yetu. Mheshimiwa Spika, katika kuchochea uchumi shindani na shirikishi, msukumo utawekwa katika miradi inayolenga kuwa na utulivu wa uchumi na uendelezaji wa reli, barabara, madaraja, usafiri wa majini, usafiri wa anga, nishati, bandari, viwanja vya ndege, pamoja na utekelezaji wa mpango kazi wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Katika eneo hili, miradi ifuatayo itapewa uzito. Kwa upande wa uendelezaji wa miundombinu, reli, katika mwaka wa fedha 2021 shughuli zitakazopewa kipaumbele ni pamoja na ukarabati wa njia kuu ya reli katika maeneo ya Tabora Kigoma, Tabora Isaka, Mwanza Kigoma na matengenezo ya njia ya reli ya Tanga Arusha, ukarabati wa karakana na majengo ya reli pamoja na ununuzi wa vichwa vya treni na mabehewa na ukarabati wa mabehewa, ukarabati wa mfumo wa ishara pamoja na mawasiliano wa reli pamoja na uwekaji alama na mipaka katika maeneo ya reli. Kwa upande wa barabara, kipaumbele kitawekwa katika barabara za lami zinazofungua fursa za kiuchumi ambazo ni barabara za Kidatu Ifakara, Lupilo, Malinyi, Londo, Lumecha Songea pamoja na Lukuyufusi Mkenda kilomita 122.5, Ifakara Kihansi Mlimba Madeke Kibena, Tabora Ipole Koga Mpanda, barabara ya Makutano Nata Mugumu Loliondo pamoja na mto wa Mbu kilomita 235, Manyoni Itigi Tabora, Handeni Kiberashi Kijugu Kibaya Njoro Olboloti Mrijo Chini Dalali Bicha Chambalo Chemba kwa Mtoro Singida kilomita 460, pamoja na Dodoma Mtera Iringa kilomita 273, Dodoma Babati kilomita 243, Mbeya Chunya Makongoro Sirungwa Itigi Mkiwa kilomita 528, Kigoma Kidahwe Uvinza Kaliua Tabora kilomita 389.7, barabara ya Mtwara Newala Masasi kilomita 210, barabara ya Masasi Songea Mbamba Bay kilomita 343.2, barabara ya Nzega Tabora kilomita 289, barabara ya Msimba Ruaha Mbuyuni Kokoto Mafinga kilomita 234.8, Igawa Songwe Tunduma na Mchepuo wa Mbeya kilomita 273.5 na Makambako Songea na Mchepuo wa Songea kilomita 295. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na ujenzi na ukarabati wa barabara zinazounganisha Tanzania na nchi za jirani kama ambavyo zimeonyeshwa katika kitabu cha hotuba. Aidha, serikali itaendelea na ujenzi wa ukarabati wa barabara na kupunguza msongamano jijini Dar es Salaam ambazo ni kilomita 138.5 pamoja na barabara za mikoa, kuboresha miundombinu ya mabasi yaendayo haraka kwa awamu zote nne. Ujenzi wa barabara za juu utaendelea jijini Dar es Salaam, barabara za mzunguko katika jiji la Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi na barabara za vijijini na mijini kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini, yaani TARURA. Vile vile, serikali itaendelea na ujenzi wa madaraja makubwa yakiwemo madaraja ya New Wami loko Pwani, Kitengule Kagera, Kirumi Mara pamoja na Mkenda kule Ruvuma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usafiri wa majini, Serikali itaendelea kuboresha usafiri wa majini kwa kujenga na kukarabati meli katika maziwa makuu. Aidha, serikali itaendelea kuboresha bandari ya Dar es Salaam, Tanga, Mtwara pamoja na bandari za maziwa makuu. Kwa upande wa usafiri wa anga, miradi itakayotekelezwa ni pamoja na ukarabati wa jengo la pili la abiria, kuboresha huduma katika viwanja vingine vya ndege, kuendelea kuboresha viwanja vya ndege ikiwa ni pamoja na kiwanja cha kimataifa cha Songwe, Msalato, viwanja vya mikoa pamoja na kuanza ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege katika mikoa ya Kigoma, Sumbawanga, Tabora pamoja na Shinyanga. Aidha, serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu na ununuzi wa vifaa vya kufundishia katika chuo chetu cha taifa cha usafirishaji. Kwa upande wa nishati, Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ya kufua umeme ya Kinyerezi 1 Extension megawati 185, Rusumo megawati 80, Malagarasi megawati 45 na Kikonge megawati 330 na mradi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo KV 400 Rufiji, Chalinze Dodoma na Chalinze Kinyerezi, na pamoja na mradi wa kusafirishia umeme wa msongo wa KV 400 kutoka North West Grid Extension ambayo ni Iringa, Mbeya, Sumbawanga, Mpanda, Kigoma, Nyakanazi na mradi wa kusafirishia umeme wa KV 220 ambao ni Geita Nyakanazi na mradi wa njia za kusafirishia umeme wa msongo wa KV 400 ambao ni Singida, Arusha na Manga. Aidha, serikali itaendelea na utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme vijijini pamoja na miradi ya gesi asilia na mafuta ikijumuisha ujenzi wa bomba la mafuta safi kutoka Dar es Salaam hadi Ndola Zambia. Usambazaji wa gesi asilia kwa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Mtwara pamoja na Lindi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mapinduzi ya TEHAMA, serikali itaendelea kuimarisha teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kuendelea na upanuzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano, ujenzi wa mfumo wa anwani za makazi na postcode unaojumuisha mradi wa Tanzania ya kidigitali na kuimarisha matumizi ya serikali mtandao katika utoaji wa huduma kwa jamii. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji wa huduma, miradi itakayotekelezwa ni kama ifuatavyo. Uzalishaji viwandani. Miradi itakayotekelezwa ni pamoja na kiwanda cha mashine ya vipuri KMTC, kuboresha shirika la Tanzania Automotive Technology Center, kiwanda cha kuunganisha matrekta cha Usus kilichoko Kibaha na eneo la kongano ya viwanda ya Tamko na mradi wa mashamba ya viwanda vya mazao ya mafuta. Aidha, serikali itaendelea na maeneo maalum ya uwekezaji, itaendeleza maeneo maalum ya uwekezaji yani SEZ na EPZ. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kilimo, maeneo yatakayopewa msukumo ni ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji, kuongeza matumizi ya teknolojia na mbinu za kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi, kuongeza matumizi ya teknolojia bora katika uzalishaji wa mazao na kuimarisha vituo vya utafiti na mbegu bora, vyuo vya mafunzo pamoja na vituo vya mafunzo vya wakulima na huduma za ugani. Aidha, serikali itaendelea kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo zana, mbegu bora, mbolea pamoja na viuatilifu na kuimarisha miundombinu ya kuhifadhi mazao. Vile vile serikali itaendelea na kuhamasisha uzalishaji wa mazao yakiwemo mazao ya kimkakati, yani mkonge, chikichi, tumbaku, pareto, korosho, kahawa, pamba na alizeti. Mheshimiwa Spika, mifugo. Serikali itaendelea kuimarisha huduma za ugani, tafiti, tiba na udhibiti wa magonjwa ya mifugo, kuboresha huduma na uhimilishaji wa mifugo, kuimarisha kampuni ya ranchi za taifa na kuimarisha vyuo vya mafunzo vya mifugo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uvuvi, miradi inayotarajia kutekelezwa inajumuisha kufufua shirika la uvuvi yani TAFICO, kuimarisha na kuendeleza ulinzi wa rasilimali za uvuvi na mazingira, na kujenga na kuimarisha miundombinu ya mazao ya uvuvi, ikiwa pamoja na kuratibu vituo vya ukuzaji viumbe vya maji na kuimarisha huduma za ugani pamoja na taasisi ya wakala wa elimu ya mafunzo ya uvuvi FETA na taasisi ya utafiti ya uvuvi hapa Tanzania yani TAFIRI. Kwa upande wa madini, Mheshimiwa Spika, vituo vya thamani na gesi asilia, serikali itaendelea na utekelezaji wa mradi wa usimamizi endelevu wa rasilimali za madini kwa kuwawezesha wachimbaji wadogo na kuanzisha mradi wa makaa ya mawe ya kupikia kupitia shirika la madini la taifa STAMICO Na kufanya tafiti za jiolojia kwenye maeneo ya wachimbaji wadogo na utafiti wa madini ya viwandani ya gypsum, iron, graphite, limestone, coal, radioactive, helium na gesi, helium gas kupitia Wakala wa Jiolojia Tanzania GST. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa huduma mambo ambayo yanatarajia kutekelezwa ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa maliasili, miradi inayotarajia kupewa kipaumbele ni pamoja na mradi wa kuendeleza maliasili na kukuza utalii katika maeneo ya kipaumbele, mradi wa kukabiliana na ujangili na biashara haramu ya wanyamapori Tanzania, mradi wa kujenga uwezo wa taasisi na mafunzo ya misitu na ufugaji nyuki, mradi wa panda miti kibiashara, mradi wa kuwezesha mnyororo wa thamani wa mazao ya nyuki, mradi wa uendelezaji wa utalii wa mikutano na matukio na programu ya misitu na uendelezaji wa mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu kwa hapa Tanzania. Kwa upande wa huduma na biashara, serikali itawekeza na kuweka mkazo katika uendelezaji wa kituo cha biashara na ugavi Kurasini, ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango kabambe wa uendelezaji wa eneo hilo pamoja na kutafuta wawekezaji mahiri. Kwa upande wa huduma za fedha, serikali itaendelea na utekelezaji wa mpango kabambe wa maendeleo ya sekta ya fedha. Aidha, serikali itaendelea kuboresha na kuimarisha uendeshaji wa Benki ya Maendeleo TIB pamoja na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TIDB pamoja na soko la mitaji na dhamana pamoja na huduma za bima, huduma ndogo za fedha pamoja na huduma jumuishi za fedha. Kwa upande wa usimamizi wa mashirika ya umma, serikali itaimarisha usimamizi na uendeshaji wa mashirika ya umma ili kuyahakikishia kuwa yanazalisha na kutoa huduma kwa tija. Na kwa upande wa usimamizi wa uchumi jumla, serikali itaendelea kuimarisha usimamizi wa viashiria vya uchumi jumla, ikijumuisha kudhibiti mfumuko wa bei, utekelezaji wa madhubuti wa sera za fedha na kibajeti ili kuchochea ukuaji wa uchumi, kuimarisha uzalishaji na mauzo nje. Mambo mengine yatakayofanyika ni kuongeza ajira, mapato ya fedha za kigeni na kupunguza utegemezi wa kibajeti na hivyo kujiimarisha na kuimarisha ustawi wa maisha ya watu wetu. Mheshimiwa Spika, katika kukuza uwekezaji na biashara, serikali itaendelea kutekeleza mpango wa kuboresha biashara na uwekezaji, yani blueprint, ili kuvutia wawekezaji wa sekta binafsi. Miradi mahususi itakayotekelezwa ni pamoja na mradi wa kuboresha mfumo wa kodi, mradi wa uendelezaji wa masoko ya bidhaa, kuendeleza na kudhibiti na udhibiti wa ubora wa bidhaa na kukuza soko la biashara Tanzania, yani TMX, kwa kujumuisha mazao ya chai, mkonge, kokoa, kahawa, mpunga, mahindi, mbao, pamba pamoja na mazao ya mifugo na nyanya kwenye soko la bidhaa. Mheshimiwa Spika, katika eneo la kuchochea maendeleo ya watu, serikali itaendelea kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi unaakisi maisha ya watu. Aidha, serikali itaendelea kuboresha maisha ya watu kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma za jamii ikiwemo elimu, mafunzo kwa ujumla pamoja na afya na ustawi wa jamii, ikiwa ni pamoja na kinga ya jamii, huduma za maji na usafiri na usafi wa mazingira. Katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali itatekeleza miradi ifuatayo. Kwa upande wa ustawi, kwa upande wa afya na ustawi wa jamii, miradi itakayotekelezwa ni pamoja na kuendelea na ujenzi na ukarabati wa hospitali za rufaa za mikoa, kuboresha miundombinu katika hospitali za mikoa, kuimarisha upatikanaji wa damu salama, kununua na kusambaza dawa, vifaa tiba na vitendanishi, kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za afya hapa nchini na kuendelea na ujenzi na ukarabati wa hospitali za halmashauri, vituo vya afya pamoja na zahanati. Aidha, serikali itaendelea na ujenzi na ukarabati wa vituo vya maendeleo ya jamii pamoja na kuwezesha huduma za ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa elimu, mambo yatakayotekelezwa ni pamoja na kuendelea na utoaji wa elimu msingi bila ada na mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu na uboreshaji wa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu na ujenzi na ukarabati wa vyuo vya ufundi stadi pamoja na vyuo vya ualimu. Aidha, serikali itaendelea na ukarabati wa vyuo vikuu hapa nchini. Ardhi, mipango miji, nyumba na maendeleo ya makazi. Katika kuendeleza kupanga, kupima na kuimarisha ardhi hapa nchini na vijijini, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya uimarishaji wa mipaka kati ya Tanzania na nchi jirani na uimarishaji wa miundombinu ya upimaji wa ramani na uboreshaji wa miliki za ardhi na upangaji wa matumizi ya ardhi.
Kwa upande wa huduma ya maji safi na maji taka, serikali itaendelea kuboresha huduma za maji mijini na vijijini kwa kutekeleza miradi ya maji katika miji mikuu ya wilaya, miji midogo na miradi ya kitaifa, ikiwa ni kujenga na kukarabati miradi ya maji katika miji mikuu ya mikoa, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya maji ya Masasi Nachingwea, Same Mwanga, Korogwe iliyoko hadi Korogwe, Same Mwanga hadi Korogwe, Ziwa Victoria ambayo inaenda Igunga, Nzega na Tabora, Ziwa Victoria, Kahama, Shinyanga na kuboresha huduma za maji katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa hifadhi ya jamii, shughuli zitakazotekelezwa ni pamoja na kuimarisha programu ya kusaidia kaya maskini na kuboresha huduma za hifadhi na jamii na kuendelea na utekelezaji wa mpango wa maboresho ya sekta ya jamii, yani 2019-20 hadi 22-23. Kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, serikali itaendelea kuwezesha wananchi kiuchumi kupitia utekelezaji wa mpango na programu mbalimbali ikiwemo kuwezesha upatikanaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuwezesha taasisi na fedha zinazogharamia maendeleo ambazo ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na Benki ya Maendeleo TIB kutoa huduma. Kwa upande wa kuongeza mapato katika halmashauri zetu, serikali itaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati kuwezesha halmashauri kujitegemea kimapato ikijumuisha miradi ya masoko ya kimkakati, stendi, maegesho ya malori, viwanda ili kuongeza wigo wa utoaji huduma na kuimarisha ukusanyaji wa mapato na hatimaye halmashauri zetu kuweza kujitegemea. Mheshimiwa Spika, kuendeleza rasilimali watu, msukumo wa pekee utawekwa katika miradi na programu ambazo zinalenga kuendeleza maarifa na ujuzi wa rasilimali watu hapa nchini. Mradi na programu hizo ni pamoja na ukuzaji ujuzi wa nguvu kazi na kuimarisha upatikanaji wa takwimu za soko la ajira, kukuza ubunifu na kuwezesha uhawilishaji wa teknolojia kwa vijana na watu wenye ulemavu na kuwawezesha vijana kiuchumi kwa kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua michango muhimu wa sekta binafsi katika ugharamiaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika utekelezaji na ugharamiaji wa miradi mbalimbali kwa utaratibu wa ubia kati ya sekta binafsi pamoja na sekta ya umma. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuimarisha mashirikiano ya kikanda na kimataifa ikijumuisha kukarabati na kujenga majengo ya ofisi za balozi katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Oman na Ethiopia. Aidha, serikali itaendelea na ujenzi wa vyumba 9 vya mihadhara katika Chuo cha Diplomasia Kurasini hapa nchini mkoani Dar es Salaam. Kwa upande wa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2021-2022 utaendelea kuzingatia umuhimu wa kuimarisha muungano wetu. Miradi inayotarajia kutekelezwa kwa pamoja Tanzania bara na Zanzibar ni pamoja na ukarabati na kujenga ofisi ya makazi ya makamu wa rais Wete, Pemba na Kilimani, Dodoma, na kukamilisha ukarabati wa ofisi na makazi ya makamu wa rais Tunguu, Zanzibar. Mbili ni kuongoa ardhi iliyoharibika na kuboresha kingo za mito katika maeneo ya Kaskazini A Unguja na Kishapu Shinyanga katika maeneo ya miradi kwa kutekeleza miradi ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kupitia mfumo wa ekolojia. Na tatu ni mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo wa jamii, yani TASAF. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu miradi ya kipaumbele yanapatikana katika kitabu cha mpango sura ya 4. Ugharamiaji wa mpango. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2020/21/22 shilingi trilioni 13.33 zinakadiriwa kutumika ili kugharamia miradi ya maendeleo. Kiasi hicho ni sawa na asilimia 37 ya bajeti yote ya serikali. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 6.18 ni matarajio ya mapato ya ndani na shilingi trilioni 4.19 ni mkopo wa ndani na nje yenye masharti ya kibiashara na shilingi trilioni 2.96 ni misaada na mikopo nafuu kutoka nje. Sehemu kubwa ya bajeti ya maendeleo itatumika kugharamia utekelezaji wa miradi ya kielelezo. Aidha, miradi mingine ya maendeleo itaendelea kugharamiwa kupitia utaratibu wa ubia kati ya sekta ya umma pamoja na sekta binafsi, yani PPP, pamoja na utaratibu wa kampuni maalum, yani special purpose vehicles. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato ya kodi na Na yasiyo ya kodi kwa kufanya yafuatayo: kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji ili kukuza biashara ndogo na za kati kwa ukuaji endelevu wa uchumi utakaowezesha kupanuka kwa wigo wa walipa kodi. Kuimarisha mazingira ya ulipaji kodi kwa hiari ikiwemo kuboresha na kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya TEHAMA na kutoa elimu kwa umma. Pili ni kuendelea na kuimarisha sekta isiyo rasmi, kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato na kuendelea kuijengea uwezo TRA kwa kuongeza rasilimali watu. Ufuatiliaji, tathmini na utoaji wa taarifa za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, ufuatiliaji wa tathmini na utoaji taarifa ni moja ya nyenzo muhimu itakayowezesha utekelezaji wa mipango ya maendeleo katika mwaka 2021. Wizara ya Fedha na Mipango ilifanya ufuatiliaji wa tathmini wa miradi 248 katika sekta ya uchukuzi, viwanda, elimu, afya, ujenzi, utawala bora, kilimo, mifugo, maji na barabara inayotekelezwa Tanzania bara na visiwani. Serikali itaendelea kutumia mbinu na viashiria vilivyoainishwa katika mkakati wa ufuatiliaji na tathmini wa mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, yani 2021-2022 hadi 2025-2026 ili kupima utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha mwaka 2021-2022 na kuchukua hatua za kutatua changamoto zitakazobainika katika utekelezaji wake. Aidha, serikali itaendelea kuzingatia miongozo mbalimbali ya ufuatiliaji wa tathmini ya mpango ikiwemo sheria ya ununuzi wa umma sura 410, sheria ya bajeti sura 439 na sheria ya fedha za umma sura 348. Vile vile, serikali itatoa mwongozo wa ufuatiliaji wa tathmini ya miradi ya maendeleo kwa ajili ya kuongoza uratibu na ufuatiliaji na tathmini ili kupata matokeo yaliyotarajiwa. Mheshimiwa Spika, serikali inaielekeza wizara, idara zinazojitegemea pamoja na wakala za serikali, taasisi pamoja na mashirika ya umma, sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa kutafasiri malengo sheria vya utekelezaji wa maendeleo wa mwaka 21-22 hadi 25-26 katika mpango na bajeti za kisekta kwa mwaka 2021-22. Aidha, wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, taasisi na mashirika ya umma, sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka za serikali za mitaa zinaelekezwa kuandaa mpango kazi pamoja na kuimarisha mifumo ya ndani ya ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya maendeleo, kufanya ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya maendeleo na kuwajengea uwezo watumishi katika tasnia ya ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Taifa ya Takwimu itaendelea na kuandaa na kutoa miongozo mbalimbali ya ukusanyaji, uchambuzi na uchakataji wa takwimu za viashiria vitakavyosaidia katika ufuatiliaji, tathmini pamoja na utoaji wa taarifa za utekelezaji wa mpango. Mheshimiwa Spika, katika majumuisho, kama nilivyoeleza hapo awali, mpango huu ni wa kwanza katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2021-22 hadi 2025-26, wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kama inavyofahamika, nchi yetu imefanikiwa kuingia katika kundi la nchi za hadhi ya uchumi wa kipato cha kati kupitia utekelezaji wa mpango uliotangulia. Utekelezaji wa mpango wa mwaka 2021-22 unalenga kuendeleza mafanikio yaliyopatikana ya kuimarisha utulivu wa viashiria vya uchumi jumla na kasi ya ukuaji wa uchumi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na kuongeza uwekezaji wa viwanda vinavyotumia nguvu kazi na malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini, hususan mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, madini na gesi asilia, kuendeleza ujenzi wa miundombinu wezeshi na kuendeleza kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuhamasisha uwekezaji wa sekta binafsi katika sekta mbalimbali ikijumuisha sekta ya viwanda na kuendeleza maarifa na ujuzi ya rasilimali watu hapa nchini, hususan katika kuwajengea vijana stadi za kazi ili waweze kujiajiri na kuongeza tija katika uzalishaji na kuchochea maendeleo ya watu kwa kuimarisha utoaji wa huduma za afya, elimu, maji pamoja na umeme. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya serikali ninaomba kutumia fursa hii kuwashukuru wadau wote wa maendeleo wakiwemo waheshimiwa wabunge, sekta binafsi, asasi za kiraia, taasisi za kidini, washirika wa maendeleo na wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kujenga uchumi wa nchi yetu. Ushirikiano wao umewezesha kupatikana kwa mafanikio makubwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ninawaomba waendelee kushirikiana na serikali katika kutekeleza mpango ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni, mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango, mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu wa wizara zote, wakuu wa idara zinazojitegemea, wakala za serikali, taasisi na mashirika ya umma kwa ushirikiano wao katika maandalizi ya taarifa ya hali ya uchumi wa taifa 2020 pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2020-2022. Aidha, niwashukuru watendaji wote wa Wizara ya Fedha, Mipango wakiongozwa na Katibu Mkuu Bwana Emmanuel Pawe Tutuba kwa kusimamia kikamilifu maandalizi ya hotuba hii. Nishukuru sana kamati ya bajeti inayoongozwa na mtani wangu ndugu Silo Daniel Baran. Kama nilivyotangulia kusema awali, wametusaidia sana wakiwa wanawakilisha bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, mwisho napenda kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote na wananchi wote kwa kunisikiliza. Aidha, hotuba hii na vitabu vya taarifa ya hali ya uchumi wa taarifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa mwaka 2021-2022 vinapatikana katika tovuti ya Wizara ya Fedha na Mipango www.mof.go.tz. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mipango kwa uwasilishaji mzuri sana wa hotuba yako. Asante sana sana sana. Waheshimiwa Wabunge, kilichowasilishwa kwenu ni hali ya uchumi na mpango wa maendeleo wa taifa. Wasilisho hili tutalijadili wakati tutakapofika, tutakapokuwa tunajadili habari ya huu mpango na hali ya uchumi pamoja na bajeti itakayokuwa inapendekezwa. Na jioni ya leo kuanzia saa 10 alasiri, nakumbusha saa 10, sio 11 tuliozoea, saa 10 kamili tutapata wasilisho la makadirio ya mapato na matumizi ya serikali. Mapato na matumizi ya serikali ambayo jina rahisi tunaitaga bajeti.
Na mtazamaji wa Bunge TV, hivyo ndivyo tunakamilisha matangazo yetu ya leo mubashara kutoka katika ukumbi wa Bunge jijini Dodoma.
Kwa tutapata hotuba ya bajeti kuanzia saa
Ilikuwa ni uwasilishwaji wa hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2020 pamoja na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Hatuna la ziada hivi sasa, lakini kumbuka tu kuanzia majira ya saa 10 kamili ni kwamba tutakuwa mubashara kupitia Bunge TV vile vile, ambapo kutakuwa kuna uwasilishwaji wa makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Hatuna la ziada kwa hivi sasa. Mimi naitwa Paul Alphonse, mtangazaji mwenzangu alikuwa ni Anna Kwambaza na watangazaji wa lugha alama walikuwa ni Habib Othman Purute pamoja na Jen Malumbo, na baadaye tutakuwa na Kudra Munisi. Kwa sasa asante na kwa heri.